Kilele kwamba tuwakande vizuri.
Sisi sasa tujifunze, tupunguze polimi rai.
Sauti mbili ambazo umezisikia hapo, moja ni ya ALLY KAMWE, afisa habari wa Young Africans Sports Club wa sasa. Ya pili ambayo umeisikia, of course utakuwa unaifahamu, ni ya afisa habari, I mean msemaji wa zamani wa Young Africans, of course kwa sasa amefungiwa, ni Haji Sunday Manara, maifahamu sawa. Sauti hizi zimeibua sintofahamu maana baada ya siku ya jana Haji Manara kuweza kutoka hadharani kwenye chaneli yake ya Manara TV na kuzungumza mambo mengi sana kwamba watu wengi walizungumza sana, I mean Young Africans walizungumza sana moja kwa moja, ambaye alizungumza sana kuelekea mchezo wa Young Africans na Simba Sports Club ni afisa habari wa Young Africans ambaye ni ALLY KAMWE, na tambo zimekuwa ni utamaduni wa vilabu hivi viwili, na Haji Manara anasema pengine tupunguze porojo mingi kuelekea kwenye michezo hii kwa sababu kila mmoja anaingia uwanjani na anacheza sawa sawa. Sasa nikurudishe nyuma kiasi, unafahamu kabla ya Haji Manara hajaondoka, I mean kabla ya ALLY KAMWE hajawa afisa habari wa Young Africans Sports Club, unafahamu kile ambacho aliwahi kukizungumza yeye na Haji Manara walikuwa hawako sawa kutokana na mambo 10 yalisababisha bifu lao. Yani Haji Manara aliamua kumbloku kila mahali ALLY KAMWE mara baada ya mambo 10 ya ALLY KAMWE, na sekeseke likaendelea, lakini baadaye wakasameheana mara baada ya ALLY KAMWE kuteuliwa kuwa afisa habari wa Young Africans, na story ikamalizika hivyo na tukamaliza hivyo. Sasa video hii ya Haji Manara ambayo anazungumza hivi imeibua sintofahamu kiasi kulingana na namna ambavyo amezungumza, kwa sababu ALLY KAMWE alitamba sana kabla ya mchezo. Sasa Haji Manara amejitokeza hadharani na kusema kwamba tusiwe tunatamba sana moja kwa moja, akiwa anawalenga Young Africans na ALLY KAMWE kwa ujumla. Mambo yako hivyo na sekeseke liko hivyo. Sasa hatujafahamu tutegemee nini kutokana na hichi ambacho kinaendelea, na of course story hii imekuwa ikitrendi sana na tunawafahamu wote wawili. ALLY KAMWE ni mtu ambaye pengine hapendi sana ugomvi na ni mtu ambaye pengine hapendi sana batu, huenda akajiuzulu kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Tusubiri na kuona. Comment yako pia ni muhimu, hakikisha una subscribe, endelea kutazama.